Taarifa mpya kubwa ambayo imetufikia hivi punde kutoka serikalini inaeleza kuwako kwa wagonjwa wapya 87 wa corona. Hii ni taarifa iliyotolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, ikieleza taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kuwa sampuli zilizopimwa katika Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii kati ya tarehe 18 hadi 20 Aprili 2020 zimethibitisha kuwako kwa wagonjwa wapya 87 wenye maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 nchini. Kati ya hawa wagonjwa 16 ni waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar leo tarehe 20 Aprili 2020. Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya wagonjwa na mikoa wanayotoka ni kama ifuatavyo: Dar es Salaam 33, Arusha 4, Mbeya 3, Kilimanjaro 3, Pwani 3, Tanga 3, Manyara 2, Tabora 1, Dodoma 3, Arusha 3, Ruvuma 2, Morogoro 2, Lindi 1, Mara 1, Mwanza 3, Mtwara 1, Kagera 1 na Rukwa 2. Wagonjwa wote walioripotiwa Tanzania bara wanaendelea vizuri isipokuwa wagonjwa 4 wanaopatiwa huduma za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Aidha, tarehe 18 Aprili 2020, Waziri wa Afya wa Zanzibar alitoa taarifa ya uwapo wa wagonjwa 23. Ongezeko la wagonjwa wapya inafanya idadi ya watu waliopata maambukizi ya ugonjwa wa korona nchini kufikia 257 kutoka wagonjwa 147 tuliowatolea taarifa tarehe 17 Aprili 2020. Aidha, tunasikitika kutangaza vifo vitatu vilivyotokea jijini Dar es Salaam vya watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19. Wizara inatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Taarifa hii imetolewa na Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wakati Waziri Ummy Mwalimu akitangaza hayo kule bungeni mjini Dodoma, Naibu Spika wa Bunge Tulia Ackson ametoa taarifa ya bunge kuwako kwa mbunge mmoja mwenye maambukizi ya virusi vya corona ama COVID-19.